Mechi bado ni ngumu na inatuhitaji maandalizi mazito sisi kama wanayanga kuiendea hii mechi. Mimi nakumbuka fainali tunacheza ya kombe la shirikisho, Benjamin Mkapa na ndugu zake huyu huyu Mwalgeria huyu Usma, tulikuwa na confidence kubwa kweli kweli kwamba sisi tunamshona yule nyumbani alafu tunaenda kupata sare kwake. Ile confidence ile tulioingia nayo Benjamin Mkapa, wale Waarabu waliitumia vizuri kutuathiri na wakatuadhibu siku ile. Kwa tafadhali sana tusizungumze hii mechi kama ni mechi tu nyepesi nyepesi, imeshikilia hatima yetu na wao. Tena wao wana faida wenzetu, matokeo mawili ni faida kwao, aidha sare au washinde. Sisi Yanga tunatakiwa tupate matokeo haya ya aina moja tu, tushinde ile mechi. Kwa tusizungumze hii mechi kama ni mechi ya kawaida, sio mechi ya kawaida ndugu zangu, ni mechi ngumu kweli kweli. Na hawa watu mnavyoona, mara wameingia hapa, mara wameshukia siu Zanzibar, wamekuja wanne hapa, yote hiyo ni mipango ya wao pia kuja kufanya vizuri kwenye hii mechi. Haitokei bahati mbaya, sio bahati mbaya una mchezaji katangulia na walinzi watatu, mara mwingine sio kashukia Zanzibar, sio bahati mbaya. Hawa watu wana experience na wanajua Benjamin Mkapa ni pagumu, Yanga anapotaka jambo lake. Kwa na wao wanajiandaa. Tukichukulia poa hata kwa dakika moja tu tutaijutia. Bado ni mechi ngumu. Kwenye matawi yetu inabidi tufanye maandalizi mazito. Hii mechi ni ya moto, inatuhitaji Yanga tusimame kwelikweli kumshona ule Mwarabu. Watu wanakumbushia hapa tulimpiga goli 4 Belouizdad na wachambuzi wanatujaza kwamba Yanga shamaliza shughuli. Shughuli bado. Yule Belouizdad kapigwa 4, kazi haikuwa rahisi. Kazi ilikuwa nzito kwenye maandalizi, anachukua chuma 4 yule Mwarabu pale. Tunakwenda sisi robo finali mwaka jana. Tusipeleke tu mambo kirahisi rahisi tukafikiri kwamba hii mechi imeshakwisha. Mechi bado. Na MC Alger ni timu ngumu. Hauwezi kuifunga MC Alger na kuitoa kwenye mashindano kwa wewe mwana Yanga kuchat kwenye grupu la WhatsApp kutuma message kwamba hiyo imeisha hiyo. Kila mtu anatakiwa afanye jukumu lake. Na sisi kama wanachama jukumu letu namba moja ni kuhakikisha tunakwenda kuujaza uwanja, lakini la pili tunashiriki kwenye dua ya kuiombea timu yetu ifanye vizuri. Hivi ni vitu viwili muhimu kweli kweli ambavyo wewe mwanachama mwenzangu wa klabu ya Yanga inabidi uvielewe. Cha kwanza ni kuhakikisha jukumu la kujaza uwanja sio la mtu mwingine, ni jukumu lako wewe na linaanza na wewe mwana Yanga kuja kujaza uwanja. Hii klabu ina mashabiki zaidi ya milioni 40 hapa Tanzania peke yake. Zaidi ya milioni 40 hapa peke yake Tanzania hapa. Hatujaenda Kenya, hatujaenda Kongo, Tanzania peke yake. Itakuwa ni aibu kubwa tukakosa wanajeshi 60,000 tu katika sisi milioni 40 wakuja kuujaza ule uwanja wa kuipeleka timu yetu robo finali. Hilo ni jukumu letu 100%. Wala hilo jukumu huwezi kulifanya ukiwa kwenye grupu la WhatsApp tu. Ni jukumu letu kwenda kwenye vituo kukata ticket, na jukumu la kuna kijitabia hivi nimekiona na nikasema mahususi nitaki address leo kwenye mkutano huu. Kuna kitabia hivi nimekiona kwenye magroup ya wanayanga, kwenye mijadala mbalimbali ambayo wanayanga tunashiriki. Yaani tunazungumza kana kwamba hii mechi ni mechi rahisi kweli kweli. Tunazungumza kana kwamba huyu Mwarabu ni timu nyepesi kweli kweli, kwamba hii mechi imeshakwisha. Tunakosea sana.